Pia tunaenda kwenye uchaguzi. Kama tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali hii ya mitaa vijiji, nilivyosema, lazima tuwe makini kuangalia ni aina gani ya viongozi ndani ya chama chetu wanaweza kwenda kushinda kwenye jamii. CCM oye! Kwa sababu tunapokaa ndani ya chama, tunapotafuta wawakilishi, hatutafuti wawakilishi wa CCM. Tunawatafuta wawakilishi kutoka ndani ya CCM kwenda kwa watu. Sasa lazima tuangalie watu wanataka nini, watu wanataka wagombea wa aina gani, viongozi wana sifa zipi ambazo ukipeleka kwenye jamii biashara yetu inakuwa ni rahisi, kwa maana ya ushindi asubuhi, kwamba tutafute viongozi wenye sifa ndani ya chama na nje ya chama. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Msije mkafikiri kwamba kiongozi akiwa anakubalika tu ndani ya chama basi tunaweza tukampeleka kwenda kushinda serikali ya mtaa, kwenda kushinda serikali ya kijiji. Hapana. Nje tunapiga kula wengi wana CCM, tunapiga kula ambao sio wana CCM. Kwa hiyo ni lazima tutumie fursa hii sasa kuangalia namna gani tunakisaidia chama chetu cha Mapinduzi kupata wagombea sahihi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo kama mjumbe wa Baraza Kuu, natumia nafasi hii kuwahimiza viongozi wangu wa wilaya, viongozi wangu wa kata, wa matawi kwenda kuangalia namna bora ya kusaidia Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye!
Katika zoezi la ukusanyaji wa damu salama, mwongozo wa utoaji wa damu salama katika kituo chetu cha afya Mazwi tumepangiwa kukusanya uniti 74 kwa wiki. Kwa hiyo kama 74 kwa wiki, unaona kwamba kwa mwezi pia tumepangiwa kukusanya uniti 296, tuseme kwamba uniti 300. Lakini damu ambazo tumekuwa tukikusanya ni hata 10, 15. Kwa hiyo ukiangalia na lengo ambalo tumepewa ni kwamba lengo limekuwa ni kubwa, tumeshindwa kulifikia. Kwa hiyo vyama vingine vige kama Chama cha Mapinduzi kilichofanya. Chama cha Mapinduzi kimekuja kwanza kufanya usafi, kimekuja kutoa damu, lakini pia kimekuja kutoa zawadi kwa wagonjwa.
Tumekuja tunafanya usafi, lakini pia tunatoa damu salama ili kuwasaidia wenzetu wanayepata matatizo kama vile kupata ajali, damu inakosekana. Lakini sisi tumechukua vijana wetu wa CCM na wana CCM kuja kutoa damu ili kuweka kwenye benki ya damu salama. Inapotokea tatizo, basi tunakuwa tumeisaidia hospitali na kuisaidia serikali pia. Lakini lingine, wenzetu hawa waliomba kwamba wana upungufu kidogo wa mashuka. Tumetafuta mashuka 20 tukawakabidhi. 20 ni vitanda 20. Kwa hiyo